Haleluya. Umeelewana? Wakati wa neno hufai kuku. Sasa ile Mungu anakuongelesha na anaongelesha kila aina ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa neno na wa kumtolea Bwana ni wakati wa kutulia. Maana ni ibada takatifu sana. Watu hakuna ibada takatifu kama ibada ya kumtolea Mungu. Unaona wale walioenda madhabahuni, waliokuwa wanambebea Mungu sadaka, ikifika ile wakati wanakuwa serious. Amen. Yeah. Biblia inakwambia nini? Hakuingii kitu kilicho kiovu. Eh? Hakuingii kitu kilicho kiovu. Haleluya. Andaa sadaka yako kama kweli unampenda, na alikwambia tu kwamba kuna watu wengi wanampenda Mungu na nini? Na mate, na macho, na mdomo. Mdomo tunajua ni ule wa kuongea. Mimi kanisani kwetu natoa. Ikifika ni wakati wa kutoa, hata unahanyahanya. Sasa ndo naanza kupiga mahesabu ya nyumba yako. Halo. Amen. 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 Suruhusu shetani. Naona kwa kipindi cha sadaka whatever nini, kama vile unavyopenda sifa, zidisha kwa sadaka. Kama vile unavyopenda kuombewa, zidisha ikifika wakati wa kumtolea Mungu. Hakuna mahali unategwa na shetani kama mahali wa kumtolea. Kwa waoni sasa Monica, si ndio? Wamejua harambee ni wiki ijayo. Sasa wanatotoka mapema. Ndio ile ajue Jumapili nilikosa. Lakini hatuna shida. Hiyo ni maisha yako na ni Mungu wako. Amen. Kitu niliwaonya tu kwamba kanisani kwetu tufanye vitu ambavyo Mungu ako sahihi na wewe. Nilisema kitu kimoja na naomba unisikilize sana kwa makini. Hatukuji kanisani kwa ajili tuna pesa, wala hauwezi kumlipa Mungu kwa jambo lolote. Kile utakachobarikiwa ndio unamtolea nani? Mungu. Ukiwa huna utabaki vile ulivyo, lakini haimaanishi kwamba Mungu hakupendi kwa sababu umekosa. No. Na nikasema usijiingize kwa deni kwa sababu ya harambee. Tafadhali na kuomba usijiingize kwa deni kwa sababu ya harambee. Haleluya. Afadhali udaiwe na mwenye nyumba kuliko kwenda kukopa pesa ama kuchukua inaitwaje zile za kununua. Tafadhali, kwa ajili ya nini? Ya harambee. Nilikwambia wakati wangu nilikuwa sivyo nilivyokuwa leo. Nilikuwa ninateseka sana na kulipita harambee na sikuwa na pesa, lakini nikamwambia Mungu, ipo siku. Kama wakati wako bado, usijilazimishe mahali hauwezi. Haleluya. Usijilazimishe mahali hauwezi. Sijui niongeeje ndio nielewe kwamba ninakuhitaji kwa upande wa Mungu sana. Yaani kile utakachobarikiwa utolee Mungu hicho. Hicho ndicho Mungu atakubariki nacho. Kuna mtu alimuona Yesu, mama alimuona Yesu, lakini kile alichotoa Yesu ndio alichomuongelea. Tafadhali nakuomba usijiingize kwa loan kwa sababu ya harambee. Mungu anaona. Lakini kama moyo wako unaona ni vyema kujiingiza kwa loan na si hujalazimishwa, it's okay. Si tukija tukiipata hapa tunasema Muli ametoa 20,000 kule mahali zimetoka, sisi tunajua ni wewe umetupatia. Sasa tujui kama tukitoka hapo utang'ang'ana na maloni. Haleluya. Sisi tutakuombea. Tunasema Mungu kamzidishi. Ni sawa? Tutakuwa tumefanya makosa. Mimi huwa nasema natoa kile nilicho nacho. Kama sina hata pastor ukinilazimisha. Ukinilazimisha nakwambia nipatie wewe nitoe. Ndio bishop, pastor, leverage nipe. Haleluya.
Ya, usijiingize kwa madeni mwanangu, kwa sababu ya harambee. Kile umepata toa hicho. Alafu ikifika wakati wa harambee, tafadhali, kuna kule kuongea lakini usidanganye. Sawa? Kuna kule kuongea lakini usidanganye, maana kutakuwa na vitambaa. Ya? Kutakuwa na vitambaa. Kuna kitambaa tunaita VIP. Yeah, kama unataka kujiweka kwa VIP by force, 200. Hiyo haimaanishi tunakuuzia, ni chanzilishi cha mchango. Yaani tunakudunga na pini sasa, tunakudunga mkosi, tunakudunga hapa. Ni vile hakuna ningetoa example. Amen. Sasa ukiingia na kile, tunajua wewe umekuwa mmoja wetu katika mchango wa kuchanga. Sawa? Haya. Alafu kuna zile za mia mia za wale watoto. Zile za watoto ni 100. Sawa? Watoto ni 100. Kwani hutaki mtoto wako mchangie? Ndio maana wewe mtoto unasema hasikii, maana hujawahi kumfanyia kitu madhabahu kanisani. Baba, mtoto wangu hashiki masomo, usawa wewe unashika kile unaambiwa na Mungu kwa ajili ya mtoto wako. Yeah? Hallelujah. Yes. Sasa utakuta unaona hiyo Jumapili unakuja watoto sasa hivi wamekuja wengi, utaona wewe pia sina. Amen. VIP eh? Na kuna vitambaa vya 150. Alafu kuna vitambaa vya VIP. Sasa kama huyu baba nikimwona na kitambaa cha 150 nitamuuliza vizuri. Wewe bana. Utakuta mtu kama Makelikana akwambie sina hiyo. Sasa wewe kitambaa ni chanzo cha mchango wako. Sawa? Yes, wahudumu wote. Tuma ni tuone. Sawa, Christine Wolongo. Yes. Ehe. Unaona Christine ataweka watu wake pale nje na pale nje. Yeye atakaa hapa mlangoni. Hiyo siku ya harambee, si ndio? Sasa ataona vile umeingia ni hivyo. Akiona wewe hata umeonea, hata kama hata kuongelesha, lakini atajua tu ni wale wale. Amen. Haleluya. Maana atawashughulikia walio ndani na wale wengine wakina Recho wanashughulikia wale walio watajigawanya. Sawa? Sasa yeye atawapatia vitambaa na hesabu. Ukipewa vitambaa 20 kama ni vya 200 200, unakuwa niletee pesa ngapi? Wewe piga hesabu yako, unajua kuna hata hakuna watu wa mathematics, ni wana sayansi sasa. Amen. Vitu kama hivyo. Sasa tunajumuisha ile pesa ya kitambaa utasikia ikitangazwa hapa, ndio ujue utakuwa umechanga kwa hiyo kitambaa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kufanyia Mungu kazi ni njia moja ya kubarikiwa. Na ni njia moja ya kujiwekea hazina. Na ndio maana wewe mpaka wa leo hujawahi kuweka hazina kwa Mungu. Hata nikikuuliza kwa nyumba yako kuna pesa ngapi, utasema baba sina, sina kabisa pastor, sina. Sina. Nakwambia siku moja utajikuta kwa wrestling unaitwa John Cena. Amen. Usizoee hiyo roho ya sina. Amen. Utolee Bwana. Tunaelewana watoto wangu? Ikifika wakati wa harambee, tunaanza harambee mapema, haitakuwa na mambo mengi. Wewe ukija tuletee pesa, hatuna mambo stories za oh kulienda kuliendaje. Wewe unajua ukianza stories za mambo mengi utakuta mtu anakuja na dawa, lazima mziki na shilingi 5. Hiyo hiyo kwenda nayo. Uzime mziki na shilingi 5. Jumuisha zote tuletee kwa pamoja, utuambie kile unahitaji. Amen. Unajua kuna harambee zingine si za Mungu, za kuzima mziki na shilingi 5. Hatuchangii mtoto kwenda college. Tunajengea Mungu madhabahu. Utazimaje mziki na shilingi 5? Haleluya. Tunafanya harambee ya kiutu uzima. Unaona Rais Ruto anasimama mahali anasema mimi natoa pesa fulani. Na nyinyi mnaachwa na gumzo. Eh, hiyo pesa yote, whatever na ametoa. Alafu jamaa amepewa anasema haturejeshi. Amen. Ah, mimi wacha niwaambie ukweli, siingizi siasa, lakini kwa ukweli kabisa. Eh? Sasa wewe uje ubariki Mungu. Hapa mwanangu. Hata Unajua hata ukija ukitoa hiyo milioni 2 ama milioni 20, sio hata umeniondoa hapa kabisa kwamba nikatafute kanisa kubwa niwe na washirika wengi mpaka watajua rais alikuwa hapa. Sasa umepewa pesa ya rais milioni 20, alafu mtu anakuja hapa ataka kuona kile kilichotolewa milioni 20, bado umejibacha hapa. Kanunue uwanja mpaka waone kweli huyu mtu alikuwa anangojea Mungu afungue milango ya hiyo pesa. Si mwili utakuja na gari uweke parking. Alex, huo mwaka unaokuja usiisha ombea hiyo gari. Yes. Tuseme iwe hivyo. Maana unaona, kwa sababu sijakwambia wewe, si lazima nikwambie, mimi nimekwambia kiroho. Wewe pokea kivyako. Lakini hautaipokea ukiwa umekaa nyumbani. Amen. Kama uamini, kakae kwa nyumba. Wacha hiyo gari, hata chakula. Niombewe na uwe na imani, milango ifunguke, ukanunue na pesa yako. Mtolea Mungu. Huwa mnasoma hapa mwanamke ambaye alikuwa ana karobo kaunga alimtolea. Alimtolea kale karobo kakazidi. Kama singefanya, wafikiri hiyo robo unga ndo ingemuokoa yule mtoto asife. Si huo unga ulikuwa unaisha. Saa zingine Mungu anakubariki na kitu na wewe unakipigia mahesabu, kumbe Mungu amepiga mahesabu kwamba ukitoe hivi. Bado ukikaa nacho tangu ulipokaa navyo umekuwa maskini. Saa zingine jaribu roho ya kutoa, njia zifunguke. Amen. Maana anayekuroga leo, muulize alienda na nini kwa mganga? Na kila siku anapalalia. Kuna jogoo jekundu hata yeye mwenyewe hajawahi kulikula. Mzinga, jogoo kubwa. Na amegharamika. Hata huenda ameuza vibakuli humo ndani, pengine ameweka rahani ili mradi tu akuroge. Haleluya. Si ni kweli? Wengi sana mmerogwa kwa sababu wachawi wamepeleka vitu kwa waganga. Mwenyewe alimeza mchele kuukula kitambo. Kila siku anakula sima na sukuma na omena. Lakini ananunua mchele akipeleka kwa mganga. Alafu kuku shwa. Alafu anarushwa kama huko. Ukanani hapo? Yaani yeye anakulisha mavi tu wazee. Yaani amesaga mavi akaweka asali na vitu vyeusi. Wewe unampatia kuku, yeye anakulisha mavi. Lakini waganga ni wachokozi. Ukiwa umekula mavi tu hata ile nakwambia uelewi. Yaani sio mavi. Ai, mtu akula mavi huwa ni mshamba. Kwanza jambo la kwanza asikie neno la Mungu, mavi yalimfanya. Wajua kuna watu, kuna mzee mwingine alikuwa na wivu sana na mke wake. Bibi alitoka tu kidogo. Alipotoka tu kidogo, akarudi yule bibi. Bibi akamuuliza, akaulizwa na bwana, wewe umetoka wapi? Akasema nilikuwa chooni. Hebu nipeleke kule ambako umekuja. Unajua ukikuja sasa hiyo mavi ya moto moto. Akaenda mpaka akashuhudia hiyo mavi na akasema wacha niangalie kama mavi yamekunywa sana. Na akatia kidole. Huo sio wivu ni ujinga. Akatia kidole. Aliposikia kwa moto anasema bahati yako.
Huo sio wivu. Wivu mpaka ukajaribu kutia macho kidole. Amen. Wangapi wanampenda Mungu? Uko tayari kumtolea Mungu sadaka? Kati ya Kaini na Abeli wewe ni yupi? Ah? Wewe ni Abeli ambao utamtolea Mungu sadaka iliyo kamili ili abariki maisha yako, ili afungue milango, ainue kile ambacho unataka kiinuke, aongeze kile unataka kiongezeke. Basi shikilia sadaka yako tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa kipindi hiki cha sadaka. Ni kipindi kizuri sana ambacho hata wewe Mungu ulimtoa Yesu kuwa sadaka ya kutuokoa. Kwa hivyo ni kipindi kitakatifu sana, ni ibada ya kipekee. Ikiwa Mungu ulitaka kuokoa wanadamu kwa ajili ya kumtoa mwanao kuwa sadaka, sisi ni nani tusikutolee Mungu ili tukaweze kuokoa familia zetu, maisha yetu, kazi zetu na huduma zetu? Maana tunapofanya haya tunafanya yale Mungu anayoyafanya. Kwa hivyo ni ishara kwamba Mungu, sitaweza kujiokoa kwa maombi peke yake pasipo kukutolea. Na ndivyo ulivyoongea na watumishi wako, na sasa unaongea nasi masaa haya, na ndio maana Baba, kile umenibariki nacho Bwana, ukaipokee sadaka hii ikawe manukato mbele zako, ikawe sadaka ya kufungua milango, ikawe sadaka ya uponyaji, ikawe sadaka ya kunena, ikawe sadaka ya kufanya kuongezeka, ikawe sadaka ya kufanya ionekane mbele zako, ikawe sadaka ya kufanya Bwana utatamka maneno mazuri kama ulivyomtamkia Nuhu, ukasema ya kwamba hautawahi laani tena. Ora kabozanda. Kuna mtu anamwambia kwamba hatawahi teseka tena. Kuna mtu anamwambia kwamba hatawahi hangaika tena, hatabaki jinsi alivyo tena, hatawahi kata tamaa tena, kwa sababu anakukujia Bwana kama Nuhu alivyokukujia na sadaka, kama Ibrahimu alivyokukujia na sadaka, kama Isaka alivyokukujia na sadaka, kama Yakobo alivyokukujia na sadaka, kama watumishi wako Bwana ambao ulisema Mungu wa baba zetu na walifanya yale tunafanya. Wacha Bwana ukaonekane, wacha Yesu ukanene, watoto wako wakabarikiwa, watoto wako wakainuliwa katika jina la Yesu. Baba, ukumbuke maisha yao, Baba kumbuka nyumba zao, Baba kumbuka kazi zao, Baba kumbuka masomo yao. Hata watoto wetu sasa wako likizo, wazazi tunategemewa. Wakati likizo inapoisha, tunatakikana warudi mashule, maana hatuji kwako kwa mikono mitupu, maana tunapokutolea Yesu utatuongezea. Baba, tunapokutolea, na ndio maana Baba yangu, kuna mambo mengine tunayaomba, huenda ikawa hujatusikia kwa sababu tumeomba bure. Wacha tunapoomba sasa, tunapokuja na sadaka hizo njia Bwana rakabosotarabasanda katika jina la Yesu. Ulisema kuna isiyowezekana. Yesu Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Yesu pokea. Ninapotoa hii sadaka, ninaitoa Bwana kwa sababu imetoka kwa moyo wangu, imetoka kwa moyo wangu. Mkono unaushika kukutoa ili ubariki kazi za mikono yetu. Baba kaipokea sasa, Baba kaipokea sasa, yule mgonjwa apone, Baba ipokee sasa, aliyefungwa afunguliwe, Baba ipokee sasa, waliokataliwa wakakubalike, waliodharauliwa wakaheshimike, waliochekwa rakabosaya lima monima seke, katika jina la Yesu Kristo. Waliotazama vitovu vyao wakati walipozaliwa walitamkiwa maneno mabaya, lakini Bwana nakutolea, itamkie Bwana, ukafuta ile laana, ukafuta ile mikosi, ukafuta zote katika jina la Yesu. Baba, tunakutolea sababu tunakuheshimu, sababu tunakupenda, sababu tunakuabudu, sababu tunajua tunapofanya hivi mbele zako Yesu utatukuka, Yesu utatukuka,
Yesu utatukuka. Ninatamkia moto hapa, hiyo sadaka anayotoa imefungulia njia, hiyo sadaka anayotoa ikamponya, hiyo sadaka anayotoa ikamkomboa, hiyo sadaka anayotoa akaikomboa ndoa yake, akomboa uchumba wake, akomboa Bwana vitu vilivyofichika vikafunguka sasa. Arabosanda waliochafua nyota rimabosaya, maana baba yangu, tatizo ni kwamba ni nyota ina shida, nyota yake imechafuliwa. Tatizo ni kwamba ana vita. Baba mupiganie, Baba musafishe, Baba mwinue, Baba mubariki katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Baba ribobozeketaya. Kuna mtu anang'ang'ana, anajiuliza nifanye nini? Bwana, huenda tatizo ni nyota, kwa sababu nyota yake ilichafuliwa tangu akiwa mtoto mdogo. Hata ndivyo Yesu alivyowindwa wakati nyota yake ilipoonekana. Kuna mtu alionekana amezaa mtoto wa kiume, baba huyo mama akaanziwa maneno mabaya, na ndio maana mtoto wake anateseka mpaka wa leo. Kuna mtu alizaa akaona mtoto wake ni wa kike, akajulikana hapa mtoto huyu ataenda kufanikiwa, wakaanza kutamka maneno mabaya. Hiyo yote tunaifuta, maana sadaka ndio inayofuta. Yesu alikuja sadaka afute dhambi zetu, nasi tunatoa sadaka tufute hizo madhabahu, tufute hizo laana, tufute hiyo mikosi, tufute hizo maroho katika jina la Yesu Asante Bwana wangu, naipokee sasa, ikawe dhabihu iliyo hai itakayonena miaka na miaka mpaka ile siku Baba utakapokuja kutuchukua.
Kristo.
Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Bwana, tunapotoa kwako hakuna kitu kinapotea, bali Bwana utakinenea siku zote za maisha yetu. Utanena juu ya maisha yetu, nyumba zetu, kazi zetu, wa mama na hata wazee na hata vijana na hata teenagers na hata watoto, katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Karibu madhabahuni tumtolee Bwana.
Tolea Baba, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Yeah. Geoffrey Kariuki, tolea Baba, tolea Bwana, tolea Bwana, kuna baraka mbinguni. Hey! Ah! Tolea Baba, kuna Mungu mwenye nguvu, nakutolea mimi nipate baraka mbinguni. Hey! Tolea Bwana, tolea Baba, tolea Baba nipate baraka mbinguni. Hey! Kutoa kuliko kupokea, Bwana anasema. Toa, toa sadaka yako ufunguliwe. Toa, toa sadaka yako ubarikiwe. Toa kuliko kupokea, haleluya. Ale, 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 ale.
Ni wakati wa sifa.
Ayaya.
Hizo viti. Hebu ngoja, ngoja, ngoja baraza. Hii mic inakaa bambara bambara, haijakuwa tune vizuri. Usitoke. Hii ni kipindi cha sifa, nataka tunatengeneza hizo viti